Ukishaandika ndoto zako chini, tayari umeandika katika wakati uliopo tayari. Kuna formula, kuna vitu viwili ambavyo lazima uvifanye ili uweze kuachieve ndoto zako haraka. Vitu vitatu. Sawa? Kitu cha kwanza ni kwamba unatakiwa uzisome ndoto zako mara 2, 3, 4 hadi 5 kwa siku ukiwa peke yako, kwa sauti, kabla hujalala na baada ya kuamka unasoma ndoto zako. Unanipata? Unatakiwa. Wangapi ambao waliandika ndoto zao wakawa wanasoma mara mbili, mara tatu, mara nne, mara tano? Ulikuwa unasoma?
Sio kwa siku, yaani kwa kila baada ya miezi 3 nasoma.
Basi miezi mitatu ni mbali sana. Unatakiwa usome ndoto zako every single day, every single day. Yaani maana yake asubuhi, jioni, mchana, kila sehemu usome ndoto zako. Na unatakiwa uzisome kwa sauti ukiwa peke yako katika wakati uliopo. Unipata? Ndoto unaposoma maana yake unaiambia subconscious mind yako kwamba hichi kitu kipo sahihi. Mind ya binadamu haijui kitu sahihi na kitu cha uongo na cha ukweli. Hazijui. Ukisema chochote katika wakati uliopo, ukisoma kwa muda mrefu unaamini. Kuna philosophy ilitokea. Story nzuri tu ilitokea. Wadada wa vyuo, wa chuo, wa shule wakachukuliwa na Alshababu. Wakapelekwa hadi kwenye kambi yao. Wakawa wanasoma Qurani asubuhi, mchana, jioni, Qurani asubuhi, mchana, jioni kwa muda wa miezi 6. Waliporudi wote wamekuwa Waislamu, wanasali wote, wanasali Waislamu. Na wengine hawataki kuondoka kule, wanataka kurudi kule kwa waume zao, jamani, waume zao hawataki huko. Kwa sababu wameshakuwa conditioned. Unipata? Kwa maana yake wewe kama unataka kufanikiwa katika ndoto zako inabidi uwe unasoma zaidi ya mara 5, 6, 7, hata 10, hata kama mara 100. Hayo maneno yanaitwa affirmation. Nina furaha na mshukuru Mungu, ninampeleka mama yangu Maka hadi kufikia tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka 2022. Nina furaha na mshukuru Mungu, sio ona? Maana yake ninasema ndoto zangu naamini. Nina furaha na mshukuru Mungu, ninaendesha gari ya 0 kilomita hadi kufikia tarehe 1 mwezi tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka 2023. Umeona? Maana yake unasema malengo yako, unasema kama yametokea tayari. Maana yake kuna vitu ambavyo vitatokea. Ipo hivi, you are what you think most of the time. Maana yake wewe ni yule mtu ambaye anafikiria unachokifikiria. You are what you think most of the time. As the man thinketh in his heart so is he. Mtu afikiriacho mtu nafsini mwake ndio alivyo. Unaposoma malengo kila saa katika wakati uliopo, inakupa wewe uwezo wa kufikiria kile kitu kwa muda mrefu, na hicho kitu kitajitengeneza ndani yako, kitaanza kutafuta njia ya kutoka nje katika reality. Ndio maana unapoweka goal zako zozote, swala la nazikamilishaje hilo sio issue kwako. Swala ni kwamba je, umeseti goal zako? Kwa sababu iliandikwa, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa, ombeni nanyi mtapewa. Maana watu wengi wanapata kidogo kwa sababu wanaomba kidogo sana. Mtu anaomba kidogo. Unakuta hujawahi kuomba umiliki gorofa, unaomba tu wewe upate chumba cha renti ni laki, kwa hiyo unapata chumba cha renti 200,000. Wewe uombagi gorofa. Lakini kwa nini usiombe kumiliki jengo? Kwa nini usiombe kumiliki nyumba? Kwa nini usiombe kumiliki gari? Kuna wengine wanataka Mungu anisaidie nipate lift siku ya leo. Sasa lift. Kwa nini usiombe kumiliki gari? Watu wanaomba kidogo. Mnipata point yangu eh? Formula ya pili katika kuachieve ndoto zako haraka. Hiyo ni homework ambayo watu wengi hawafanyi sasa. Watu wengi wanaandika malengo yao ila hawashindwi kuyachieve kwa sababu hawafanyi vitu ambavyo vinasaidia kuachieve ndoto yao. Kitu cha pili, unatakiwa uwe na picha za kila ndoto yako. Picha za kila ndoto yako. Na uwe nazo sehemu hizi mbili. Sehemu ya kwanza inaitwa vision book. This is vision book. Maana yake nikiona hii picha najua shule ya kwanza ya gharama kubwa Tanzania inaitwa IST. Nataka nimpeleke mwanangu IST. Kwa hiyo nikiona hii picha nawaza hivyo. Unanipata? Unafungua unawaza ndoto. Nataka nijenge nyumba zangu 20, 30. Nimiliki niwe baba mwenye nyumba, nyumba nyingi. Nikiangalia nataka nimpeleke mamangu kuhiji Maka, naangalia mama yangu kuhiji Maka, naangalia. Naangalia nikiona naona hiyo ni picha ya ndoto yangu. Nikifungulia hivi nataka niende kwa Bob Proctor nikajifunze Marekani. Jamaa nampenda. Kwa nikirudia tena hapa IST, nafikiria naangalia kila siku. Maana yake inawezekana nikifungua hapa nataka niishi kwenye apartment. Nataka niishi kwenye apartment, nataka niishi kwenye apartment. Unanipata point yangu? Nikifungua hapa nataka nijenge biashara yangu Tanzania, Afrika nzima. Kwa picha zinaongea kwangu kwa sababu you are what we see in pictures. Unanipata point yangu? Nikifungua hapa nataka niende Serengeti. Nataka niende Serengeti. Nikifungua hapa nataka nimiliki gorofa, mimi magorofa, nimiliki magorofa. Kwa hiyo nikaenda sema sasa nitamiliki magorofa. Nikifungua hapa nasema nataka nianze kujenga timu yangu nje ya Afrika, nje ya Tanzania, Kongo. Umenipata? Nikifungua hapa nataka nipande mlima Kilimanjaro. So umenipata point yangu? Nikifungua hapa nasema kipato changu nakuja nataka nimiliki gari 0 kilomita. Kwa hiyo naangalia magari yangu 0 kilomita, naangalia nafurahia. So umenipata point yangu? Kwa hiyo hizi ni picha za ndoto yangu. Kwa hiyo maana yake hii inaitwa vision book.
Hii ni book ambayo ninayo nikiwa kwenye daladala nasoma naangalia ndoto zangu. This is vision book. Kila mtu anatakiwa na vision book. Mwanao leo unatakiwa umsaidie awe na vision book. Wewe unatakiwa na vision book. What are your dreams? Maono yako ni nini? Unaenda wapi? Unatakiwa uyaone sasa. Kitu cha pili, unatakiwa uwe na vision board. Board yoyote unaiandaa, inaweza ikawa ni ya box, inaweza ikawa ni ya nini. Unatafuta picha za vitu vyako vyote unavyovitaka katika maisha yako ndani ya miaka 5, unavibandika pale vyote. Unakuwa unaviona. Hiyo ni vision board. Ukiamka asubuhi baada ya kuimba malengo yako au unaimba malengo yako, unaviangalia vile vitu ambavyo unavitaka katika maisha yako, kuanzia viatu unavyovitaka, suti unataka kuvaa, miwani, kuna miwani mingine hata ya kutiki. Umenipata? Unaangalia nywele ambayo unataka unasuka, unaangalia mavazi ambayo unayakaa, kila detail katika maisha yako iko pale, unaiangalia katika vision board yako. Watu wengi wanaamka asubuhi hawajui kinachoendelea katika maisha yao, hajui anachokitaka katika maisha yake, anaenda anapata chochote. Unipata? Tuwa moja, eh? Tuwa moja, eh? Nasema hivi, if you are going nowhere, any road will take you there. Yaani kama unaenda popote, njia yoyote tutakupeleka, si ndio hivyo? Tuwa moja. Kwa hiyo inaitwa vision board. Sasa ukitaka kuwa noma sana, kama una chumba kimoja au mpenzi wako ni mtu ambaye mnaelewana, unatakiwa uwe na vision environment. Vision environment maana yake katika nyumba yako unayoishi kuna picha tu za ndoto yako. Maana yake uweke tu picha ya mtu tu pale ambaye aliweka. Unaweka picha ya gari la ndoto yako, umeliframe vizuri, umeenda kutafuta frame ya maana gari la ndoto yako unaliona. Unaona nyumba ya ndoto yako pale nyumbani. Umepamba nyumba yako nzima kwa vision zako. Sio kwa vitu picha ambazo hazieleweki, yani unatafuta picha ya vitu ambavyo unavitaka. Kama unataka kwenda Cairo Misri, unataka utafute ile picha ya Cairo ile ambayo ni nzuri, unaiframe unakuwa unaiona. Kwa hiyo unaweza kuta una picha 200 nyumbani kwako. Ukipita hapa kwenye chumba choo una nyumba yangu. Ukipita hapa unaona kila sehemu unaona vision environment. Maanake utamjua mtu mwenye imani fulani kwa kupitia vitu alivyoviweka katika nyumba yake. Ndio maana ukifika nyumba ya Muislamu utajua huyu ni Muislamu. Sasa nikuulize swali, unamjuaje mtu ambaye ni milionea? Unamjuaje mwanasheria? Ukifika unamjua tu, yeye ni mazingira ya mwanasheria. If you want to achieve your dream, you must have vision environment. Maana create environment katika maisha yako ambayo utakuwa unaona tu vile vitu ambavyo ni vya muhimu katika maisha yako. Ndio maana ya kuwa na imani. Imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo na bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana nikisema wewe una imani, maana yake wewe huna uhakika ya mambo yatarajiwayo na huna uhakika na mambo yasiyoonekana. Maana kumbe ili uwe na imani inabidi ufocus katika vision zako. Kwa mtu mwenye imani kwenye nyumba yake ana ndoto zake maana yake unaona mambo yatarajiwayo, maana yake unaona vitu vinavyokuja katika maisha yako. Maana yake una create your faith na imani, na chochote kinawezekana kwa yote aaminiye. Sasa nimemaliza sasa hapo. Ndio maana mtu akiwa hana picha za ndoto yake, hana vision environment, ha achieve chochote. Huyo yuko weak. Ndio maana watu wanafunzi shuleni wanawasomaga wakina Newton, ma legend. Wanasoma wakina fulani, kuna mapicha yao wale pale. Ndio maana wanafika wanapotaka kwenda. Wewe ukitaka kuwa tajiri, anza kusoma fuatilia watu ni matajiri tu, picha za matajiri, wanaoishi matajiri, environment ya matajiri, unaangalia matajiri. Hivyo hivyo unaenda Grand Maria, unatembea tu siku hiyo unaenda. Kwani ni shilingi ngapi? 10 tu. Unakaa pale una experience. Kitu cha tatu ambacho wewe achieve ndoto zako, unatakiwa ushop your vision. U experience your vision. Unanipata? Kama wewe umesema nataka gari fulani, nenda kwenye hilo gari kanuse leather yake. Unanipata? Nenda kanuse leather yake, nenda kapande lile gari kabla hujalipata. Kama unataka nyumba aina fulani, nenda kwenye ile nyumba, kaiangalie, kaitazame, ingia, fata peji zenye zile nyumba tu. Kanuse leather ya gari hilo. Nenda sehemu ya hivyo vitu vilipo, unaenda kushop your vision, maana unaenda kuona, una experience, unashika. Kama unataka gari fulani, unalipanda, unanusa. Kumbe liko hivi bana. Liko limekaa fresh, hebu angalia hivi. Umelipata hapo, ndio unakwenda kwa hapo, unaenda kukamilisha malengo. Yaani unaenda kuachieve everything. Kama ni nguo, nenda ka test jamani, sio kwenda kutest nguo, unajua ambazo unaenda una test nguo fulani. Viatu sio vitest au? Sio test, una test. Unaona rafiki yako, hebu nipige picha, anapiga picha. Umeona nimependeza, anapiga picha. Sasa hizi tarudi Jumatano. Afu aurudi. Maana kama wewe unawaza kumiliki range, afu hujawahi kukaa ndani ya range, maana yake wewe hujashop your vision. Una problem. You must go to your vision where people ambao vipo. Kwa sababu yapo hayo mambo. Kama unataka kwenda mji fulani, huko kuna watu aina fulani. Kwani si unaingia tu hapa. Pepa papa leo nimekutana na mtu ambao kutoka Ujerumani, nimepiga naye story, tena kutoka Ujerumani nimepiga naye story pale, kanipa namba zake. Unanipata? Unaweza ukatafuta from sijui wapi Russia, nchi gani? Unaona watu pale. Na Google Translator ina translate. Yeye anakuambia stories za kule. Unajua. Yaani unaona, yani una experience maana utafika. So unapata point yako.
Hiyo inaitwa kushop your vision. Hiyo haya ni mambo matatu. Watu wengi wanaandika malengo. Watu wengi hawaandiki ndoto zao. Wengi hawaandiki katika wakati ulio. Hawana specific time. Lakini wakiweza hivyo, wengi hawasemi malengo yao kila siku. Wengi hawana vision board ya malengo yao, vision book. Wengi hawana vision board. Wengi hawaendi kushop their visions. Ndio maana kama unabisha, nenda kasikilize kipindi cha Salama na nenda kasikilize kile kipindi. Ukienda kusikia sasa hivi, angalia wale watu ambao wanahojiwa. Utawaambia mimi nilikuwa sehemu fulani, nikajikuta nipo kwa fulani. Nilikuwa naenda kwa fulani, nimekaa tu pale kwa fulani. Unamwona mtu kama vile darasa anasema mimi nilikuwa naenda kwa Dulsax pale, nakaa pale. Nilikuwa sijui naye, lakini namuona tu mshikaji napiga mastori pale nimekaa tu, maana yake huyo that anaenda kuwa mwanamuziki automatic. Yupo ana shop their vision, anaona anachokifanya. Unaona tunaelewana? Kwa hiyo unataka kuachieve chochote katika maisha yako, you must go where your things are. Ndio maana unatakiwa ujue ni kitu gani kwanza. Sisi tumeelewana jamani? Tuko vizuri eh? Haya, tumemaliza mzee.